Kama unaendelea hata utotoni, hata huko utotoni, au ujana,
Ndugu mpendwa ambaye umekuwa ukinifuatia katika vipindi vya mitandao, nimekuwa nikizungumza na watu pointi chache chache ambazo zinaweza kuwasaidia wasonge mbele.
lakini kwa nini Mungu kwangu?
Siku ya leo najua ni siku njema Mungu amekupa.
Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu kwa hicho alichokupa.
Yamkini umekaa umekata tamaa. Nataka nizungumze na wewe ambaye umekuwa ukimtafuta Mungu kwa muda mrefu.
Zaburi 1, Zaburi 1 kuanzia mstari wa
Biblia iko wazi ambayo inasema kwamba mtafuteni Mungu kwa bidii maana anapatikana.
Zaburi ya 130
Lakini anasema kila mwitaye amini kwamba Mungu yupo.
na Zaburi ya 138.
Na kama wewe unamwamini Mungu yupo, endelea kukaza bidii ya kuomba.
Zaburi ya 138 mstari wa kwanza na kitabu kile cha sita, Zaburi ya 138 mstari wa kwanza na kitabu kile cha sita tena tunasoma Zaburi hiyo.
Nataka nizungumze mambo machache ambayo nimeona kwa macho yangu. Miaka michache iliyopita niliona niliona mama mmoja ambaye aliweza kujifungua akiwa na miaka 48. Kwa macho yangu haya niliona pia 2010 kijana mdogo ambaye tulikuwa tunalingana umri, miguu ilikuwa imepinda, alikuwa hawezi kucheza hata mpira wa miguu, lakini tukiwa kwenye maombi nalimuona miguu ikinyooka.
Mungu anasemaje kwa kawaida? Zaburi ya 138. Mungu anatukumbusha kwamba anataka tumshukuru kwa namna gani.
Kwa macho yangu ninaamini nitaona mambo makubwa juu ya maisha yangu na juu ya familia yangu.
Hata vile nataka nataka kutamani kwako. Kwa nini wewe unataka kutamani anasubiri moja baada ya moja, mpaka nenda?
Lakini sasa niseme kitu, kwa macho hayo hayo ambayo niliona vile vitu, ninaamini na we Mungu atakufanyia mambo makuu.
Kwa nini Mungu? Kwa nini Kwa nini nakuwa na moyo?
Sikiza nikwambie, usitishwe na watu jinsi wanavyosema mbona umeomba kwa muda mrefu na uko katika hiyo hali.
Yawezekana kuna Mungu kusikia vizuri ambacho Zaburi 195 ambayo tunaambatana na kipindi hiki.
Usitishwe na watu ya kwamba umeomba, umemtafuta Mungu, mbona maisha yako yako vile vile.
138 mstari wa 1.
Usikate tamaa, endelea kumtafuta Mungu.
Nitalishukuru Mungu wangu Mungu wangu mbele ya miungu wengine.
Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza, na Mungu analiangalia neno lake apate kulithibitisha, na Mungu anaangalia neno lake aweze kuachilia ahadi zake.
Nitashukuru neno lako hakika,
Biblia inasema ahadi zake,
nitalishukuru jina lako kwa ajili ya kile jambo na uaminifu wako.
hazina kikomo. Biblia inasema Mungu ameandaa stoko au storage au kuna hakiba mbinguni ambazo zimejaa.
Kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako
Zipo hazina nyingi, Biblia inasema wazi katika kitabu cha Isaya, zipo hazina za gizani.
Siku ile nilipokuita ulinisikia, ukaniponya watu wakakutia Ee Bwana, wafalme wote wa dunia watakushukuru, watakutukuza
Ni vitu vingi ambavyo nikikwambia, na lakini ukisoma neno la Mungu vimewekwa, na havijawekwa kwa ajili ya watu wengine, vimewekwa kwa ajili yako. Mungu ni mwaminifu sana, atakupigania. Najua umekata tamaa, lakini hamka na usonge mbele katika jina la Bwana. Amina.
Naam.